Karibuni sana kwenye mkutano na waandishi wa habari hususan kwa ajili ya M-Bet na Perfect 12 kwa ujumla. Kikubwa tunasema kwamba wazungu wanasema Christmas imekuja mapema. Hasa kwa ndugu yangu leo Samuel hapa imeashiria kabisa yeye amefungua dimba la mwezi wa 12 la kwa ajili ya msimu mzima wa sikukuu, ambaye kwa sasa hivi yeye imekuwa ni zamu yake kuweza kushinda zaidi ya milioni 145 za Perfect 12 baada ya kubashiri michezo 12 pekee. Sasa yeye anakuwa mshindi wa kutufungulia msimu mpya kabisa wa M-Bet ambao unaitwa Ni Zamu Yako, ambapo tunawaambia Watanzania wote kwamba ni zamu yenu, ni zamu yako wewe, hata nyinyi waandishi wa habari. Kila siku tunakutana, tunawatambulisha washindi tofauti tofauti. Vipi na nyie siku moja mkawa ndo mko upande huu huku mnatambulishwa kama washindi? Kwa hiyo hii ni zamu yenu sasa hivi, yenu nyie pia kuweza kuwa washindi. Huyu ni mshindi wa 94 wa Perfect 12 tangu ilipoanzishwa mwaka 2017, na jumla ya pesa zote ambazo zimetoka kutoka Perfect 12 mpaka sasa hivi ni bilioni 4.2. Kwa hiyo ndugu yangu Samuel, wewe ni mshindi wa 94. Kwa hiyo jivunie kwamba kuna washindi wengine nyuma yako 93 tangu mwaka 2017 ambao wamekuwa wakicheza mchezo wa Perfect 12 na wakiwa wanashinda na kutangazwa. Ingia M-Bet bashiri www.m-bet.co.tz. Kama hauna smartphone unaweza kupiga nyota 149 nyota 19 alama ya reli ukaweza kucheza, na kama unaweza ukajisajili kupitia SMS unaweza kufanya hivyo kwa kuandika tu neno cheza kwenda 1533, basi ukawa umejisajili. Lakini leo hii furaha yetu kubwa ni kwa ajili ya msimu mpya kwamba ni zamu yako, lakini pia kwa ajili ya mshindi wetu Samuel ambaye yeye amejishindia zaidi ya milioni 145 kutoka Perfect 12 baada ya kucheza michezo 12 kwa shilingi 1000 pekee. Bwana Samuel, hawa waandishi wa habari utajieleza kidogo, watakuuliza maswali ya kawaida kabisa.
Eba.
Kwa hiyo na wewe kuwa free kuzungumza, sawa?
Sawa sawa.
Hata usijali kabisa.
Kwa jina mimi naitwa Samuel Arahumbe. Nafurahi sana kushinda Perfect ya M-Bet. Imetokea Singida. Hii kampuni kweli ni nzuri, inasaidia. Huwa tunashinda mechi ndogo ndogo, lakini leo nashukuru Mungu nimebahatika nami kuwa mshindi wa timu zote 12. Kwa hiyo nashukuru sana hii kampuni na tuendelea kushirikiana nayo katika kucheza. Hamna ujanja wa aina yoyote. Mimi nilibashiri mwenye ikawa naona kweli nimeshinda, nilikuwa nafuatilia, nilikuwa nimeandika pale na ikawa zimesahihishwa kwa hiyo rangi ya nani ya kijani inaonyesha kabisa, na nikapigiwa na simu, bwana ni mshindi, na mimi nilihakikisha kabisa ni mshindi. Hamna ujanja ujanja wote katika hii kampuni. Kiti imeenda kujisikia kabisa.
Yaani hapo unacheza labda namtafuta kimbilia hapa na mtu bwana cheza.
Hiyo mzee haielezeki.
Ashinda.
Nilifurahi sana sana sana.
Anaweza kukimbilia.
Ilikuwaje?
Yaani kwa niona kama vile sio mimi, nikaangalia tena mara mbili mbili au nimekosea nini? Kawa naangalia. Yaani sikuamini kama ni kweli. Nicheza michezo hiyo miwili. Ule wa kwanza nilipata 8. Huu wa mwisho sasa, huu wa nilicheza ilikuwa saa 12 kama na nusu hivi. Ndio wa mwisho, ndio mchezo ulikuwa unaisha saa 1 kamili. Ndio kawa nimecheza kwa haraka haraka, wala siku tathmini sana hiyo timu. Nilikuwa mimi kwa tu kama vile nacheza cheza.
Yaani ukuumiza kichwa.
Sikuumiza kichwa sana. Nilichoma choma tu kama vile kugeuza kidogo kwenye ule wa mwanzo. Nikarusha.
Kuna mtu yote ulimshirikisha kwamba bwana, mbona naona kama kuna neema inakuja?
Hapana.